Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tuna mambo mengi, lakini natamani tusikie neno la Mungu kwa ufupi na tuwe na muda mwingi wa kuomba. Haleluya. Tuko na mafundisho yenye kichwa kinachosema
Rejeshwa kwenye nafasi yako.
kurejeshwa kwenye nafasi yako. Andika tu kichwa kinachosema kurejeshwa kwenye nafasi yako. Niliongea vitu vingi sana vinavyosababisha watu wanatoka kwenye nafasi, na leo ninataka nikufundishe namna ambavyo unaweza ukajitunza ama namna ambavyo unaweza kuwa ili usipoteze nafasi ambayo Mungu amekupa ama nafasi ambayo Mungu amekuweka. Namna ya kulinda nafasi yako. Cha kwanza ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Ikiwa Mungu ndo amekupa nafasi na ukalinda mahusiano yako na yeye, manake una uhakika wa nafasi yako iko salama. Ili uweze kulinda nafasi yako, penda kusoma neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya maisha yetu. Hakuna mtu anayekaga taa uvunguni ili amulike. Mtu yote anayekaga taa juu ya ili ya kwamba kila mmoja aweze kuona. Manake ikiwa unasoma neno la Mungu, lile neno la Mungu ni taa ya maisha yako. Chochote kile unachotaka kukifanya, utafanya ukiwa unaona. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya biashara unaona fursa. Ukiwa kwenye ndoa unaona amani. Ukikaa kwenye kilimo unaona mbegu, unaona mbolea, unaona mazao, unaona kila kitu. Ukikaa kwenye madhabahu unaona neema ya Mungu, unaona mafuta, unaona kibali, unaona kila kitu. Lakini ikiwa hauna neno la Mungu ndani yako, manake ni sana kuchukua taa kuiweka uvunguni. Penda neno la Mungu, maana neno la Mungu ni taa ya maisha yako. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Ikiwa utapenda neno la Mungu, manake shetani hatapata nafasi ya kukuondoa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia neno la Mungu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Ikiwa Mungu wetu ni moto ulao, ukiwa unaomba, unamtafuta Mungu kwa bidii, unasoma neno la Mungu kwa bidii, chochote kile ambacho adui atakipanda maishani mwako ama adui atakileta maishani mwako, ule moto utalamba kwa jina la Yesu. Nasema ukisoma neno la Mungu na ukasoma huku unaamini na ukiamini ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao, chochote kile ambacho shetani atakiweka ndani yako kitalambwa na moto kwa jina la Yesu. Iwe ni magonjwa, sema yatalambwa. Iwe ni magonjwa, iwe ni umasikini, iwe ni kukataliwa, iwe ni utasa, iwe ni uzinzi, iwe ni uongo, iwe ni ulevi, utalambwa kwa jina la Yesu.
Utalambwa, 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 utalambwa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni moto ulao. Linda mahusiano yako na Mungu kwa kupenda kusoma neno la Mungu. Lakini kitu cha tatu ni kuishi maisha matakatifu. Kwenye kulinda mahusiano yako na Mungu, lazima uhakikishe unaishi utakatifu. Kuishi utakatifu ni kuishi kwa kufata amri za Mungu, ni kuishi kwa kuyaishi mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi shetani amepata nafasi kwa sababu tulifarakana na Mungu kwa njia ya dhambi. Umeiba, ukapoteza uaminifu kazini, ukafukuzwa kazi. Ulisema uongo, ukapoteza uaminifu kazini, ukafukuzwa kazi. Ulimjibu mtu vibaya kwa sababu ya kiburi, ukajikuta umepoteza wateja. Ulimjibu mume vibaya kwa sababu ya kiburi, ukajikuta umeharibu ndoa. Uliwatamkia watoto mabaya kwa sababu ya shetani aliye ndani yako, na ukajikuta umeharibu hatima za watoto. Manake lazima ujue kulinda utakatifu.
Kulinda utakatifu ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Biblia inasema usiue, usiue. Usizini, usizini. Usiseme uongo, usiseme uongo. Usitamani, usitamani. Na ikiwa unajifarakanisha na Mungu ama ikiwa unajikuta umetenda dhambi, omba toba. Bwana Yesu asifiwe. Omba rehema mbele za Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, tena ni mwingi wa rehema na si mwepesi wa hasira. Mwanadamu unaweza mkosea akakuhifadhia. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako anaweza mkosea akakuhifadhia makosa yako. Anakuambia nimekusamee, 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 nimekusamee. Lakini siku ukifanya tukio moja, anafungua mafaili ya zamani yote. Ulinikosea hapa, ulinikosea hapa, ulinikosea hapa, ulinikosea hapa, na kwa sababu hiyo hufai kuwa karibu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu ukinyenyekea mbele zake na ukatambua kwamba umemkosea, ukijishusha mbele yake na ukamuomba yeye akusamee, yeye anaachilia rehema maishani mwako. Na akiachilia rehema maishani mwako, anaanza upya na wewe. Kinachosababisha aanze upya na wewe ni kwa sababu anafuta makosa yako, anafuta uovu wote, anafuta dhambi zote, na kisha anaanza upya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kama mtoto aliyezaliwa leo. Ni nini kitafanya uweze kujitambua kama umekosea? Hapo mwanzo nilikwambia linda mahusiano yako na Mungu kwa njia ya maombi, kwa neno la Mungu. Manake ikiwa ni mtu wa maombi, ikiwa una neno ndani yako, manake Roho Mtakatifu lazima yuko ndani yako. Na kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ukikosea hamna mtu anakuambia kama hapo umekosea. Maana Roho Mtakatifu aliye msaidizi wetu lazima atakwambia, dada, hapa umeingia chaka, ushafarakana na Mungu. Na wakati mwingine hata ukijikuta huko kwenye hali ya magonjwa, hautang'ang'ana kwenda hospitali, hautang'ang'ana kuja kanisani kuomba. Kuna wakati utajua tu nimemkosea Mungu, na kwa sababu nimemkosea Mungu, shetani amenitime. Ninachotakiwa kufanya ni nyenyekee, niombe rehema mbele za Mungu. Maana Mungu akikusamee, hata magonjwa yaliyo ndani yako yanaondoka. Mungu akikusamee, hata kama amefunga tumbo lako, tumbo lako linafunguka. Mungu akikusamee, hata kama walikuita tasa, walikuita masikini, walikuita ufai, walikuona uwezi, unaanza upya na Mungu na maisha yako yanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaweza shangaa ulifukuzwa kazi, vile tu ulitambua hapa nilishamkosea Mungu, ukatubu ukaomba rehema, unashangaa umepigiwa simu unaitwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana, mtu yoyote anayetakiwa kukupa fedha wewe, nguvu ya kumsababisha yule mtu akupe fedha inatoka kwa Mungu. Na kama ile nguvu inatoka kwa Mungu, wewe umekorogana na bosi, na bosi anatakiwa akulipe wewe mshahara na ndo ashakufukuza kazi. Ikiwa umeomba rehema mbele za Mungu kwa kumaanisha, na ikiwa umetubu mbele za Mungu kwa kumaanisha, unaweza shangaa bosi yule yule aliyekufukuza na maneno ya kejeli, aliyekufukuza kwa maneno makali, yule yule akakwambia njoo nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Linda mahusiano yako na Mungu kwa njia ya kuishi utakatifu. Yohana wa kwanza 1:8-10.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
wala kweli haimo mwetu.
wala kweli haimo mwetu.
Tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu na wa haki
hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
twamfanya yeye kuwa mwongo,
twamfanya yeye kuwa mwongo,
wala neno lake halimo mwetu.
wala neno lake halimo mwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapolinda mahusiano yako na Mungu, Lazima pia ulinde utakatifu, na ili ulinde utakatifu lazima uwe unaomba toba, unaungama dhambi zako, unatubu kila wakati. Maana tujaposema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, maana kweli ya Mungu haimo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunamfanya Mungu kuwa muongo, maana hata neno lake halimo ndani yetu. Lakini tukijitambua kwamba sisi ni wanadamu, na Biblia inasema kwenye Mhubiri 7 mstari wa 20, hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye aisha tenda mema asitende dhambi. Utajua kwamba kila dakika unatakiwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu muinua mtu utukufu hadi utukufu. Manake kama utatulia kwenye uwepo wake, kama utampenda na utamwamini yeye, yeye peke anajua kwa hiyo 300,000 watu watakulaje, watavaaje, watatembeaje. Kama ana uwezo wa kulisha ndege wa angani ambao hawapandi wala hawavuni, lakini wanapendeza, wanavutia macho yetu, manake hata wewe atakuvisha, atakulaza, atakutembeza vizuri na utakuwa na afya njema. Acha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Linda mahusiano yako na Mungu. Linda utakatifu. Mheshimu Mungu, mpende Mungu. Mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mateso, sio hekalu la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu wetu anaona sirini, si ndivyo? Ukiwa unatongoza mke wa mtu, anakuona akuone. Ni dhambi, sio dhambi? Ukichepuka na mume wa mtu, unatafuta dhambi kubwa. Hapo ulipo uko na namba ya mume wa mtu, ninakuombea sasa hivi ufute hiyo namba, maana inakutoa kwenye direction yako. Futa hiyo namba, inakutoa kwenye nafasi yako. Futa hiyo namba, inakuharibia direction yako. Bwana Yesu asifiwe. Umempaki tu pale, mambo yako akistaki unampigia. Namna nyingine ya kuishi ili ya kwamba usipoteze nafasi yako ni kuepuka mazoea. Kuepuka mazoea. Mazoea ni hali ya kufanya kitu mara kwa mara na mwisho wa siku unakiona cha kawaida. Kuna mtu ameshazoea kuja kanisani, kuna mtu ameshamzoea Pastor Sarah, kuna mtu ameshamzoea Pastor Kalinga, kuna mtu ameshamzoea Mwinjilisti Joshua, kuna mtu ameshazoea. Manake hata mtu awe na kitu gani cha baraka kwako, ikiwa tu umetanguliza mazoea ndani yake, hauwezi ona kile kitu. Kilichosababisha Yesu akutenda miujiza mingi Nazareti ni kwa sababu walikuwa wanamfahamu, wanamjua yule ni mtoto wa Yusufu, baba yake anaranda mbao, anawekaga penseli hapa, ana nywele ndefu, atatuambia nini? Ndio akitaka kuponya watu, wale wageni wasiomfahamu ndio wanaopokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani washirika wa kudumu wanaga miujiza. Kwa nini? Kila kitu wanajua. Ukisema ibada ya maji wanajua, ibada ya mafuta wanajua, ibada ya mswaki wanajua, kukanyaga chumvi wanajua, kupandishwa cheo wanajua. Kumbe hakuna kitu kinaweza tokea kwenye madhabahu ya Mungu kama hakina jibu lako. Ikiwa kile kitu kimetokea madhabahuni na wewe upo, haijalishi ni mara ya 10, haijalishi ni mara ya 7, manake kuna sehemu Mungu anataka kukufungua. Iheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu hiyo ibada. Mgeni anaweza fika kanisani siku ya kwanza akabarikiwa sana, lakini mwenyeji amekaa kwenye kiti, vile aliingia na mawazo yake ya watu wanaowadai, ndivyo vile anatoka na mawazo yake ya watu wanaowadai. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amezoea. Kwa hiyo anaona kinachoendelea huku akimuhusu kinamuhusu ambaye amekuja leo. Bwana Yesu asifiwe. Badilika. Kila siku, kila saa ni mpya mbele za Mungu. Kila siku, kila dakika imebeba muujiza wako kwenye madhabahu ya Mungu. Kila sekunde ambayo mtumishi anasimama, jua ana neno lako hili moja. Na hautalisikia kama hausikilizi. Hautalielewa kama hautulii. Bwana Yesu asifiwe. Epuka mazoea.
Unapoepuka mazoea kwenye nafasi yoyote, lazima ile nafasi yako itakuwa mpya kila siku. Usipomzoea mume wako, yani ukamuona wa kawaida, kila siku utakuwa ni kama ndo mmefunga ndoa leo. Usipomzoea mke wako ukamuona wa kawaida, manake kila siku mke wako atakuwa mpya mbele ya macho yako, kwa sababu haujataka kumzoea. Na wewe dada usijizoeshe. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyoolewa ulikuwa unavaa nguo nzuri nzuri zinapendeza, sasa umeanza kuvaa vijora. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kuvaa vijora na unaning'iniza kitu. Tunaelewana? Haleluya. Alipokuona mwanzo alikuona umevaa, umependeza, kama kuna kitu umekikazia kwa ndani, umekikazia, umependeza. Umeolewa, umefika nyumbani, mwezi wa kwanza ukajikaza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne ukaanza kujiexpose. Usinione hivi nashindaga na kanga. Unaanza kushinda na kanga nyumbani. Hey, tunapotezaga nafasi kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviona vya kawaida, lakini kumbe vina mchango mkubwa sana wa kuharibu maisha yetu. Ukiepuka mazoea, utalinda nafasi yako, utalinda ndoa yako, utalinda kazi yako, utalinda biashara yako, utalinda huduma yako, utalinda chochote kile ambacho Mungu amekupatia ili kiweze kukufanikisha kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.